Eh? Hebu simama hapo nikuone.
Wewe stand unipeleka aje?
Saa 11 na vipi tunaanza? Saa 11 na vipi tunaanza?
Sema sema maneno hapo.
11 na 50 tunaanza.
Aya, msomaji 1:25.
Inasema waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi.
Nasemaje? Hebu anza.
Inasema hivi 125, waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema,
Naam. Kumbe sasa Qur'ani imeweka wazi kuwa tuweze kuwaita watu waweze kuelekea katika njia ya nani?
ya hekima na mawaidha mema.
Si ndivyo? Si ndivyo msomaji?
Ndio mwalimu.
Na mwalimu mtangulizi alipokuwa hapa alisoma Isaya 1:10 na ngapi? 18, si ndivyo?
18.
Ilisema aje? Rudia ili watu wengine hasa wenye hawakukua iweze kuwa manufaa kwao, waweze kunakili maana mambo ya Mungu.
Inasema
Sema haya, njooni
haya njoni tusemezane.
tafadhali. Hapa hivi hakuna njia saidi masaa ya mahubiri. Unapotaka kupita pita ile upande mwingine. Kama ingekuwa hapa ni campaign, amngepitia ile upande mwingine. Mkuwe na heshima. Rudia.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana,
Haya, njooni. Biblia inaweka wazi kuwa tuweze, haya njooni, asema
asema Bwana.
Bwana, si ndivyo?
Ndio.
Twende.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Kumbe sasa huyu Mungu wa Biblia anatuita sisi tuweze kuja, tuweze kusemezana na abagui wala achagui. Kama dhambi zetu ni kubwa ama ni nyekundu, teremka na andiko,
zitakuwa nyeupe kama theluji, Theluji.
zitakuwa nyeupe kama nini? Twende.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu, Sufu.
Naam, zitakuwa kama nini? Kumbe sasa Mungu mwenyewe ana uwezo wa kufanya nini? Wa kusamea dhambi, si ndivyo?
Kweli.
Haya, ilikuwa tunaweka tu utangulizi leo, siku leo ya Jumatatu, siku ya pili ya juma, tutakuwa hapa na mjadala kati ya Waislamu na Wakristo. Tumeweza kubahatika siku ya leo, Sheikh wetu ameweza kufika, Sheikh wa Kiislamu ameweza kufika, na tuko na walimu wetu wa Kristo, waadhiri wa Kikristo ambaye wamebobea katika ya mambo ya mjadala. Na mada ya leo mweze kunakili wale ambao mnaandika, mada ya leo ni je, Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Si ndivyo msomaji?
Ndio mwalimu.
Je, Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu,
Ama Paulo ni mjumbe wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Haya, dakika sijui kama hasa mwalimu wa Kikristo uko tayari uweze kukuja uweze kusawazisha mada yako, na tafadhali mwalimu wa Kikristo unapokuja na mwalimu wa Kiislamu unapokuja uweze kuzingatia saa, masaa ndio hatuna.
Kaa hapo, kaa hapa haraka haraka, kaa hapa haraka haraka.
Tafadhali yako ikifika, mimi nakatia mic. Karibu.
15 wewe.
15.
Eh, ona huyu.
Nakata hapo.
Naam, asante sana. Leo tunashukuru Mungu tena ili kuweza kuangalia na kuweza kufundishana, lakini leo sasa tunajadili na Muislamu kuhusu Mtume Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi Wakristo tunasema ya kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna ndugu zetu ambao ni Waislamu wanasema kwamba Paulo hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana tunajadili leo hii. Sasa nitatoa hoja ya kwanza kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alafu kipindi atakapokabidhiwa mic tutaangalia ni hoja zipi anazitoa kusema kwamba Paulo sio mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani mpaka kieleweke leo kwa maandiko Na kwa vitabu tuthibitishe kama Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa, hebu nisaidie kitabu kile cha Hesabu 12,
Mstari wake ni wa 6 na wa 7.
Nenda.
Hesabu 12 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Tuangalie, je, Mungu anapochagua mitume au manabii anawachagua kwa njia gani? Soma Hesabu 12 mstari wake wa 6 na wa 7.
Hesabu ngapi? Inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
Nini? Nini? Eha. Akiwapo nabii kati, soma.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Eha. Katika, eha, Nitasema naye katika Nitasema naye katika ndoto.
Ndoto.
Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba kukiwepo nabii
Atasema naye.
watu atasema naye katika ndoto na katika maono atafunulia kwake. Sasa tuangalie, je, Paulo huyu alipataje utume ama utume alipataje? Hebu nisaidie katika Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 4 wa 5. Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Soma.
Inasema 9:5.
Naam.
9:4-5 inasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Huyu alikuwa anaitwa Sauli
Ambaye alipewa jina
ambaye alipewa jina Paulo, alikuwa anaitwa Sauli,
lakini akaanguka chini.
Ongea tu
lakini akaanguka chini. Soma.
Inasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, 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 mbona
Aha. Ni Aha.
Soma.
inasema akasema, u nani wewe Bwana?
Aha. Akasema nini? U nani wewe?
Bwana.
Soma.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Nini? Mimi ndimi Yesu naye ni
Wewe.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba Paulo akaangazwa na nuru
Kutoka mbinguni,
akaangazwa na nuru, na ile sauti ambayo alisikia ilimwambia, mimi Yesu ndiyo naye ni huu Aha, endelea.
Unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa
Lakini simama
Nao utaambiwa.
kupasayo kutenda. Nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Hii mixer imekataa kutoka kabisa.
Nawe
Sasa hizi ni mambo gani tena hizi? Hizi mamixer zetu tena. Hii imekwama, hii imekataa.
Hiyo ni aibu. Si ungeweka tu hapa tukue tunaitest.
1 2, sawa.
Sasa tatizo zinaanza hivi na zinakataa.
1, sawa basi. 1 2 1 2. Basi tunaendelea tena.
Sasa tatizo zinakaa tu. Juzi nilikuwa naambia watu hii si receiver, wakasema ati ni receiver. Hebu enda tu tuone vile itakuwa. Hii ishakufa hii.
1 2.
1 2, sawa sawa sawa. Endelea na andiko.
Inasema lakini simama uingie mjini,
Nini? Aha. Lakini simama uingie.
mjini, na utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Soma. Aha. Nao utaambiwa ya kupasayo Sasa tuulize, wakati alienda kule mjini aliambiwa nini?
Kutenda.
Hebu nisaidie 22 Matendo ya Mitume 14, tuambiwe aliambiwa nini baada ya yeye kwenda mji kuangalia. Soma.
14 nasa akasema,
Akasema, aha,
Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake.
Mungu wa baba zetu amekuchagua ujue,
Wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo.
Soma. Soma. Kwa hivyo Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe Mungu wa baba zetu amekuchagua.
Wewe upate kujua mapenzi yake, Mapenzi yake, na kumwona yeye mwenye yule mwenye haki, na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake.
Soma. Upate kujua. Soma. So, kwa hivyo tumeangalia alivyokwenda mji, aliambiwa yapasayo kufanya, akaambiwa ya kwamba Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe, amekuchagua wewe. Kwa hivyo Mungu amemchagua Paulo. Hebu nisaidie, wajua hoja katika Biblia, hoja moja tu yatosha kumaliza hii mada.
Hii mixer tena imeruka chini. Hii sasa ni kama uzee inanisumbua sasa.
Hebu nisaidie katika Wagalatia 1 mstari wake ni wa kwanza, usikilize.
Hebu zikia huyu jamaa hizi. Ukikuta hebu harakisha.
Maandiko yako wazi kusema kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe akamchagua. Soma.
Paulo mtume,
Hata haina sauti.
Paulo mtume.
si mtume wa wanadamu,
Kwa hivyo Paulo ni mtume, sio mtume?
Si tumeweka tu
wa wanadamu,
Soma.
kwa kuanza hivi tutazima.
wala kutumwa na mwanadamu,
Wala Paulo hakutumwa.
na mwanadamu, bali na Kristo,
Soma.
Na niliambia Elda
Bali na Yesu.
Kristo,
mixer ukiona tunaanza kuitengeneza tengeneza, hii
Kwa hivyo Paulo ametumwa
na Yesu.
kitu iko karibu kufa.
Na Yesu Kristo.
na Mungu akiwa amemchagua Paulo, amemchagua Paulo, amemchagua Paulo. Sasa nisaidie, kwa sababu kuna maandiko atakuja kuyatoa hapa ambayo yalishazungumziwa. Yalishazungumziwa kivipi? Ndiye Petero ni wa pili 3:15 na 16. Usikilize, kwa sababu Paulo ameandika nyaraka nyingi ambayo alikuwa anaongozwa na Mungu mwenyewe ili kuweza kuziandika, lakini kuna watu watakuja kuvitumia vibaya na tutakuja kuangalia. Soma nini?
Inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu
Soma.
ni wokovu, kama vile na ndugu aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia vimo habari za mambo hayo.
Soma.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Soma. Kuna nyaraka nyingi ambayo Paulo ameandika, na kuna hizo nyaraka, katika hizo nyaraka kuna mambo ambayo kuelewa nayo. Kwa hivyo watu watakapokula ama Waislamu watakapoleta hoja zetu, hoja zao za kukataa kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka tutakuja kuangalia, kwa sababu kuna nyaraka zake ni vigumu kuelewana nayo, ni vigumu kuelewana nayo.
Ulete nini?
Sasa tumeangalia katika Biblia, Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunaanza kuangalia kwa nini Waislamu wanakataa kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanakataa?
Weka hapo basi ukuje, kuna kepu hapo kwa hiyo
Hebu nisaidie kwanza Wagalatia 1 mstari wake ni wa 17, alafu tuingie kwenye Qur'ani.
Ile kama tena imerudisha fahamu.
Inasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Nini? Paulo alipokabidhiwa utume, alipopata utume, hakupanda kwenda Yerusalemu, alipanda kwenda wapi? Soma.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Soma. Kwa hivyo Paulo alipopata utume alikwenda kwanza
Arabuni.
Arabuni, yaani kule kabla Muhammad kukuja. Paulo alikwenda huko kwanza, alikwenda Arabuni. Sasa tuangalie alikwenda Arabuni kufanya nini? Hebu nisaidie, Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa 7, usikilize.
Alikuwa
Alikuwa amechaguliwa kufanya nini ndio kwenda kule Arabuni?
Hiyo inafanya. Inafanya.
Alikwenda kufanya nini? Soma
Hebu weka tuone.
Timotheo ni wa kwanza.
2 mstari wake ni wa 7.
Timotheo ni wa kwanza 2:7.
2:7 nini?
Inasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume.
Ati Paulo anasema kwa ajili ya hayo
aliweka kuwa mhubiri
naliwekwa kuwa mhubiri na soma.
Mtume. Nasema kweli, sisemi uongo.
Kwa hivyo Paulo anasema ukweli kwamba aliwekwa kuwa mhubiri na mtume. Kwa hivyo kitu ya kwanza alikwenda kule Arabuni alipopata utume
ili kuweza
ili kuwahubiria huko. Alikwenda kwanza Arabuni. Sasa kwa nini Waislamu wanakataa ya kwamba Paulo sio mtume Wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanakataa? Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 17, alafu tuingie kwenye Qur'ani kabla muda hujanikata. Soma nini?
Inasema Anania akaenda zake akaingia mule nyumbani.
Soma 18.
Inasema mara vikaanguka.
Soma 19.
Akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Soma. Soma.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Kwa hivyo Paulo akahubiri Yesu
katika masinagogi.
Inakataa.
Paulo akahubiri Yesu katika masinagogi. Alimhubiri nini?
Kwamba yeye
Kwamba yeye
kwamba yeye
Ishakuwa moto inamaliza.
Walikwenda katika sinagogi kuhubiri, na tunaangalia kwanza, alikuwa amekwenda kule Arabuni kwanza kuhubiri katika masinagogi.
Kwa hiyo bagi yangu kuna hii ya moto ile yenye tulinunua ile
Sasa tuulize, kwa nini Qur'ani Waislamu wa leo wanatuambia ya kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu?
ilienda nayo. Kwa hiyo bagi yangu iko hapo ndani.
Qur'ani inasema aje? Hebu nisaidie Qur'ani 4 mstari wake ni wa 150 na 151. Soma katika Qur'ani 4 150 150, Suratul Nisa. Soma nini?
Inasema hakika wale wanaokanusha Mwenyezi Mungu
Kuna watu wanakuja nyuma kukanusha Mwenyezi Mungu ya kwamba wanakanusha Mungu na mitume Soma.
na mitume yake na wanataka kutega baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunamwamini na wengine tunawakataa.
Soma. Kwa hivyo Waislamu wanatuambia mitume wote akiwemo Ibrahimu, akiwemo Isa,
akiwemo Muhammad,
akiwemo Muhammad, wote wanamwamini, lakini wengine wanamwamini,
Wanawakataa,
wengine wanakataa. Soma.
Na wanataka kushika njia iliyo kati ya haya, si ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Kwa hivyo Waislamu wanakuja kutuambia wanaamini mitume wengine na wengine hawamwamini, kwa sababu wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume wake, wanamkanusha. Kwa hivyo Muislamu atakapokuja hapa kusema ya kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, atakuwa na kanusha
yale.
Atakuwa na kanusha Mungu na mitume wake, atakuwa na kanusha Mungu na mitume wake. Sasa sikiliza, sikiliza, hebu nisaidie Qur'ani 40 mstari wake ni wa 78. Usikilize kwa nini Waislamu wa leo wanakataa kwamba Paulo sio mtume wa Mwenyezi Mungu, na tunaona kuna mitume wengine ambao Mungu aliwatuma ambao hawajatajwa kwenye Qur'ani. Tusome 40:78.
40 ngapi? Inasema na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Nini? Tuliwatuma mitume Soma.
kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao. Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao.
Wengine Kwa hivyo Qur'ani inatuambia kuna mitume walitumwa ambao wengine wamesimuliwa hao Waislamu majina yao na habari zao, na wengine
na habari zao, na wengine hatukusimulia.
Sasa ndio Qur'ani ama
Waislamu wa leo
Waislamu wa leo watuambie kwamba Paulo sio mtume wa Mwenyezi Mungu, ni wapi watutolee?
Kwa nini?
Kwa nini wanakataa Paulo na wengine? Mwenyezi Allah wa Qur'ani amesema ya kwamba kuna wengine tuliwasimulia na wengine hatukusimulia
majina yao,
habari zao.
Majina yao hawakusimuliwa na habari zao hawakusimuliwa. Sasa watakataje Paulo kwamba si mtume wa Mwenyezi Mungu na Allah mwenye Allah anasema ya kwamba kuna wengine tulikusimulia, wengine hatukukusimulia. Kwa nini? Paulo tumeangalia kwenye Qur'ani, anasema Paulo kwenye Qur'ani ni mtume, lakini Waislamu watakuja kusema ya kwamba si mtume kwa sababu hakutajwa.
Lakini Qur'ani imesema ya kwamba kuna wengine tuliwakutajia majina yao na kuna wengine hatukutaja habari zao, lakini tumeangalia kwenye Biblia kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hakuja tutolee aya ama tutolee hoja kupinga kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuja tutolee
Hoja kama hiyo.
hoja kama hizo tupate kuangalia na kuelewa, kwa sababu tumeangalia wengine tulikusimulia, wengine hatukusimulia.
Unaona inawaka, lakini sauti hakuna. Sauti ilienda.
Aya, nisaidie 16:43 Qur'ani, tuangalie aya nyingine.
Kila
16:43 Qur'ani inasema nini?
16
16:43 Qur'ani nini?
inasema, na hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao
Hatukuwapeleka soma, isipokuwa wanaume ambao Kuna wanaume ambao wamefunuliwa wahi, hawajatajwa majina hapo, lakini wanaume ambao walifunuliwa wahi.
tuliwafunulia wahi.
Soma.
Kutetea Paulo kupitia maandiko. Tunaomba mwadhiri yote ambaye akikuja aweze kuongea kimaandiko, asitumie akili zake, si ndivyo msomaji?
Kabisa.
Nasema
Methali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wote,
naam. Mbona sasa hapo Biblia Mungu mwenyewe ameweza kuweka katika kinywa cha nabii, anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe, si ndivyo?
Naam,
Ni hivyo vivyo hivyo, hata sisi hapa leo tunataka walimu wote wanapokuja hapa waweze kutumia akili za nini?
za Biblia ama maandiko.
Za Biblia, si ndio? Za maandiko, si ndivyo?
Naam
Naam. Sasa ni upande hasa wa Muislamu aje aweze kutetea ama apinge kupitia kutumia nini? Maandiko, si ndivyo?
kabisa.
Na azingatie masaa.
Asante sana Bwana Chairman, nakushukuru kwa kunikaribisha tena. Msomaji, nataka unisomee Quran sura ya 16 aya ya 98 ndio nianze mada yangu. Twende.
Haya ni ya 98.
Ya 16 98 to 99 inasemaje?
98 inasema, na ukitaka kusoma Qur'ani
Twende. Na ukitaka kusoma Quran, A'udhu billahi,
piga audhu. Kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyekufukuza katika rehema yake Mwenyezi Mungu.
twende twende twende.
Anza kwa kusoma audhu.
Audhu. Hii ndiyo mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo naanza na kumlani shetani, audhu billahi minashaitani rajim, najilinda na Mungu kutokana na shetani. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwanza ningetaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia tena kufika hapa na kutaka kumtakia rehma na amani zimfikie nabii ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amekuja kutufundisha kitu gani? Quran sura ya 17 aya 81. Kuna kitu amekuja kutufundisha, ndio tumchunguze ndugu yangu. Leo anaweza mkataa Paulo akamwamini Muhammad akapata janna na akafuata matekelezo ya Muhammad. Twende, inasemaje?
Inasema, nasema ukweli umefika
Twende, sema ukweli ikifika na uongo imetoweka.
na uongo umetoweka.
Leo hii ungekuwa unafuata mafundisho ya Yesu bila Muhammad, na kuhakikishia Paulo ungemfuata. Paulo ni nabii ambaye kwamba amekuja kujitukuza. Ndiyo maana leo umemsikia mwalimu wangu akitoa Galatia. Galatia ni nini? Galatia ni waraka wa Paulo kwa Galatia. Ndiyo maana Paulo anasema mimi ni mtume wa Mungu. Ni yeye amesema, na ndio anasema ametumwa na nani? Amesema ametumwa na Yesu. Yesu. Paulo anasema wewe umemtuma, Yohana 5:41. Nafurahia watu wakiandika kwa sababu watapata knowledge. Twende.
Yohana 5:41 inasema, mimi si upokee utukufu kwa mwanadamu,
Twende. Inasemaje? Yesu anasema apokee utukufu kwa Paulo na mwanadamu yoyote. Twende.
wala ninyi kuwa hamuna upendo wa Mungu ndani yenu.
Twende. Twende.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja Yesu kwa jina la Baba yangu. Twende.
wala ninyi hamnipokei.
Wala nyinyi hamkunipokea, lakini
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtafanya nini?
mtampokea huyo.
Sasa Paulo anasema kuwa amepokelewa, Yesu ndio amemtuma, amekuja kwa jina lake na akatoa waraka wa Paulo Galatia, wa Efeso, wa Filipi. Hizi zote ni mafundisho ya Paulo, ambapo akanisomea Acts chapter 9. Acts ni nani aliyeandika? Wa Filomeni 1:24 tuweze kujua ni Paulo, ni Luka. Luka ni mwanafunzi wa Paulo, anafanya pamoja na, kwa hivyo atamtukuza mwalimu wake. Twende Filomeni 1:24 inasemaje?
Kitabu gani? Filomena 1:28.
Twende 24 inasemaje?
24 inasema, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami.
Twende, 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 twende. Wanatenda kazi pamoja na Paulo. Kwa hivyo hata leo Acts akisema kuwa Paulo yeye ametumwa, huo ni mwanafunzi wa Paulo. Luka ni mwanafunzi wa Paulo, kwa hivyo atamtukuza mwalimu wake. Lakini kitu tunafaa tuangalie, tumuangalie Yesu, Yesu mwenyewe. Yesu unasema namna gani? Yohana 7, Mathayo 7:15. Twende.
Mathayo 7 7:15.
Inasemaje? 15 enda mpaka 17 inasemaje?
Inasema, jihadharini na
Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
wamewavaa mavazi ya kondoo.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Twende. Au ni umbwa mwitu sasa tutamchunguza huyu Paulo. Kwanza ni umbwa mwitu na ni wazimu Paulo. Nitatoa thibitisho Paulo ni wazimu, yeye mwenyewe aseme mafundisho ni ya wazimu. Ndio mnamfuata huyo mkisema kwa mnamfuata. Kuna shida kabisa. Alisomea Quran sura ya 6 aya 93.
Quran 6
Ndio nipitie hizo hoja zake na dakika 3 niende nikaanze kufundisha.
6 ngapi?
Aya 93 inasemaje?
93
Inasemaje?
inasema hivi: ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule amtungiaye uongo Mungu?
Twende. Paulo anamsingizia Mungu na tutajua anamsingizia kwa nini. Twende.
Au mwenye kusema nimeletewa wahai
Twende. Paulo anasemaga ameletewa wahi. Twende, kama vile Mungu amesema hesabu.
na
Twende.
hali hakufunuliwa chochote,
Hakufunuliwa chochote. Twende.
na yule asemaye nitateremsha ufunuo kama ule aliyouteremsha Mwenyezi Mungu.
Twende. Twende.
Na kama ungewaona madhalimu
Au ni mwadhalimu, utawaona. Mungu anamfunulia Muhammad, utawaona wadhalimu huko. Twende.
watakapokuwa katika mahangaiko ya mauti, na malaika wamewanyoshea mikono yao na kuwaambia, zitoeni roho zenu, leo mtalipwa adhabu ifedheshayo.
Twende. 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 Hii ndio adhabu Paulo alipata wakati akitoka katika dunia. Ndio maana amekuja kupoteza Wakristo wengi sana. Leo Wakristo wamemwacha Yesu wakakuja kumfuata Paulo. Kwa sababu gani walikuja wakamfuata Paulo? Ndio Paulo anasema japokuwa mko na baba wengi, lakini mimi ndio nimewazaa katika Ukristo. Hii ndio itikadi ya Paulo. Sasa twende tuanze kuchunguza hizo hoja zake. Nimesikia akitoa, akatoa kitabu cha Hesabu 12:6. Twende.
Hesabu 12:6.
Inasemaje?
Hesabu 12:6 inasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Twende. Twende. Akawaambia nini? Twende. Twende. Sasa yeye akaweka mawazo akasema ni Paulo. Wapi Paulo amefunuliwa na Mungu? Paulo kupitia andiko yako amesema amefunguliwa na Yesu. Kwani Yesu ndio Mungu anamfunulia manabii? Kwanza anamwekelea Yesu. Ndio maana nikasema hebu soma Corinthians chapter 1 verse 4 verse 14. Korintho wa kwanza 4:14 kwenda mpaka 15. Ndio Paulo amewazaa nyinyi wa Kristo akawatoa kwa imani ya Yesu akakuja kuwapoteza. Twende haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 4 ngapi?
Twende 14.
4:14 inasema hivi: siandiki hayo ili kutayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu kama 10,000
Twende. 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 Kwa kuwa mko na walimu 10,000 Twende.
katika Kristo, walakini hamuna baba wengi.
Twende.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa ajili ya Injili.
Unasikia Paulo anasema ndio amewazaa nyinyi wa Kristo kwa Ukristo. Ndio maana nawaambia leo hii mngekuwa mnamfuata Yesu, hamngekuwa mnamfuata Paulo. Yesu ametuona kabisa, ameongea katika mafundisho yake Mathayo 24:4, ameanza kuonya watu wamuogope Paulo. Paulo ni hatari. Twende.
Mathayo 24:4 inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Twende, inasemaje? Twende. Akasema nini Yesu? Twende. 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 Watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Wasiwadanganye. Tutamchunguza Paulo amedanganya ama hajadanganya. Enda 5 hiyo hiyo, twende.
5 inasema 5 inasema kwa sababu wengi watakuja Kuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Twende. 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 Akisema mimi ni Kristo. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Mathayo 16:20. Kuna kitu Yesu alikuwa anawakataza wanafunzi na hao watu.
Mathayo 16:20.
Twende haraka haraka.
16.
Twende 20 nasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Ndipo alipowakataza sana sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Akawakataza nini? Ehe. Yeye ni nani? Yesu anakataza wanafunzi wake wasiambie mtu yeyote ni Kristo, yeye ni Kristo, kwa sababu alikuja, kuna mtu ambaye kwamba atakuja hapa kupanda mlima ambaye kwamba hakuna, kupanda matunda ambaye kwamba hakuna. Taurati 13:3. Tuangalie Mungu anasema katika hesabu ile ametoa, Mungu anasema anawafunulia. Sasa tuone kufunuliwa kwa manabii wa uongo kupitia Musa ni gani? Twende.
Taurati 13.
Twende, anzia 3.
Inasema wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Twende. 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 Twende.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake.
Twende. Twende. Mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake. Sikia maagizo yake. Twende.
Nanyi mtumikieni na kuishikamana naye.
Twende.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana.
Twende. Twende. Maana huyu nabii anafundisha kuna miungu mwingine. Ukirudi juu, Mungu anasema yoyote atafundisha kuna Mungu ambaye kwamba si mimi, huyo nabii ni muongo. Rumi 9:5. Twende.
Warumi 9:5.
Anatufundisha Mungu ambaye kwamba Yesu hakufundisha, wala Musa hakufundisha, wala Daudi hakufundisha, wala Sulemani hakufundisha. Paulo amekuja kufundisha Mungu mwingine. Twende.
Inasema ambao mababuni wao na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye juu ya mambo yote Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Twende haraka haraka. Twende. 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 Mungu
Amina.
Amemuita Yesu Mungu hali ya kuwa Mungu ametoa warning kitambo. Huo nabii akija kufundisha tayari tunamjua kwa matendo yake kupitia Yesu. Tuangalie kuanzia first approach ya Paulo, ameanza kudanganya. Matendo ya Mitume 9:9 9:6. Twende hapo.
Matendo ya Mitume
Anzia 3 wakienda Damascus. Twende.
9:3.
Twende.
Inasema hivi, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Twende. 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 Ikimwambia nini? Sauli, Sauli, Twende.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Unasikia ni maneno anazungumza Paulo, isikie kwa makini. Twende.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Twende. Mimi ndimi Yesu. Paulo ndo anatoa ushahidi. Yesu amemkuta Damascus akamwambia mimi ni Yesu yule umeniudhi. Tutachunguza Yesu huyu anakuta Damascus ni mkweli ama si kweli? Endelea.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
Twende. Twende. Twende 7.
7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye
Andikeni hapo, andikeni hapo. Wale watu aliyekuwa akisafiri nayo wakafanya nini?
wakasimama kimya, Wakasimama kimya, Wakiisikia sauti wasione mtu.
Twende. Wakiisikia sauti, andikeni hapo, asifanye nini?
Wasione mtu.
Matendo ya Mitume 22:6. Amesikia sauti, ameanza uongo wake wa kwanza. Twende.
Ikawa nilipokuwa nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni, ikanimulika pande zote.
Twende. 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 Twende.
Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Twende. Ikisema nini? Twende.
Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Twende.
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi.
Twende. Twende.
Na wale waliokuwa pamoja nami,
Na wale waliokuwa pamoja, same same statement katika Matendo ya Mitume 9:6. Ameanza uongo ile ile yake alikuwa kule. Twende.
Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
Twende. Waliona ile nuru, Hawakusikia sauti. 9:6 walisikia sauti. 22 hawakusikia sauti. Tayari ameanza uongo. Na ndio Yesu alituhadharisha Mathayo 24 enda 20 na ngapi? 24. 24 24. Twende.
24 24.
Twende.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Twende. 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 Watatoa ishara kubwa na maajabu. Twende.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
26. Twende.
Inasema 26.
Twende.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Basi Wakiwaambia, hii ni warning Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakiwaambia niko jangwani msitoke. Tutajua Paulo alikuwa jangwani ama hakuwa wapi.
Wakiwaambia niko jangwani msitoke, endelea.
Yumo nyumbani msisadiki.
Niko nyumbani msisadiki, msikubaliane na wao. Twende.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
kama vile umeme inatoka mashariki hivyo hivyo
ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Umesikia Yesu ameeleza waziwazi kuonekana kwake kama vile umeme, watu wataona. Paulo anatudanganya kuwa ameonekana jangwani. Jangwani, Dameska ni jangwani ama si jangwani? Nenda katika First King chapter 19 verse 15. Twende.
Wafalme wa Kwanza
19:15. Dameska ni jangwani na Paulo ameonekana jangwani na Yesu ameona watu jangwani na ameanza kudanganya uongo kwake. Twende, inasemaje?
10 na ngapi?
15, 19, 15 inasemaje?
19:15.
Inasemaje?
Inasema Bwana akamwambia, Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Twende. Umesikia jangwa la Dameski. Dameski ni jangwa. Na Yesu Mathayo 27, 24 ametufundisha katika 26, mtu akiwaambia niko jangwani msikubali. Paulo amekuwa jangwani, anafundisha, amemuona Yesu. Hadi tumeanza kumuona ni muongo. Ni muongo kabisa. Amekuja kupoteza watu. I am Acts chapter 26 verse 9 inasemaje?
Matendo ya Mitume 26 verse 9.
Twende.
26 verse 9 Inasema hivi.
Inasemaje? Twende.
Kwa kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Twende. Twende. Twende.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Umesikia, alikuwa anafanya maneno na hata baadaye alikuwa anafanya ili ni shetani huweza kujigeuza malaika wa nuru. Hiyo ni uongo kabisa, ndio unaona mambo yake inakuwa na mitihani mingi. Twende katika tuanze uongo wake. Nenda katika Matendo ya Mitume 22:25 inasemaje?
2:25.
Twende.
Inasema hivi, hata walipokwisha kumfunga kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu karibu, je, ni halali nyinyi kumpiga aliye Mrumi?
Twende. Twende. Akamwambia nini? Umesikia amejiita nani? Mrumi. Shikeni hiyo. Amejiita Mrumi Paulo. Mimi ni Mrumi. Umesikia hiyo maandiko ehe?
Naye hajahukumiwa bado?
Twende. Umesikia amejiita Mrumi.
Yule akida
Yule akida akafanya nini?
Yule akida aliposikia, akaenda akamwarifu yule jemedari akisema, unataka kufanya nini?
Twende. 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 Twende.
Kwa maana mtu huyu ni Mrumi.
Mtu huyu ni Mrumi. Mtu huyu Paulo amejiita nani? Mrumi. 2 Corinthians chapter 11 verse 22. Muongo mtupu ule jamaa. Amekuja kuwapoteza nini?
Wakorintho wa pili 11 22 inasema wao ni Waebrania na mimi pia.
22 inasemaje? Wao ni Waibrania Na mimi pia. Umesikia amejiita nani? Muibrania. Wao ni Waibrania, mimi ni tena amebadilisha sasa Mrumi. Twende.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Twende. Twende.
Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia.
Na mimi pia. Yaani ni kama mkate na chapati tanganisha na samaki. Twende, endelea tu. Usikie wazimu yeye mwenyewe. Twende.
Wao ni wahudumu wa Kristo.
Twende.
Nanena kiwazimu.
Anasema ananena kiwazimu. Sasa wewe utafuata mtu wazimu, anasema ananena kiwazimu, wewe utamfuata hata ukiwa akili timamu. Ndio maana Yesu anamkataa, ametoa maandiko wazi ni wazimu. 2 Corinthians chapter 11 verse 14 yake mwenyewe anajikaranga na mafuta yake mwenyewe. Twende.
Inasema 14.
Twende. Twende.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Twende. Shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Hii ni Paulo amebadilisha tactics. Wakati alikuwa mtu mwovu akajifanya mtu mzuri sasa ili amalize. Ndio maana anaanza uongo juu ya uongo. Ukimsikia maneno yake uongo. Na ndio maana anasema hivi, Corinthians, 1 Corinthians chapter 15 verse 31, anajisifu. Ni mtu anapenda sifa sifa.
15 verse 1.
Uniambie nabii gani alikuwa anataka sifa? Manabii walikuwa wananyenyekea wapole ili Mungu akuwe na huruma na wao wapate janga. Twende, inasemaje?
Inasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo niliyoipokea, Mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa.
Twende. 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 15:31.
31 inasema, 30 inasema hivi, naam ndugu, Kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo.
Twende. 1 Corinthians 15:31. Twende. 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 Anajisifu. Nabii gani amekuwa akijisifu kwa maneno ya Mungu? Manabii walikuwa kazi yao ni kunyenyekea na kutii. Kwa hivyo andiko zile amenitolea ndugu yangu, amejitolea ushuhuda Paulo mwenyewe. Hakuna nabii ametabiri Paulo ni mtume wa Mungu, isipokuwa Yesu ameweka mafundisho yake wazi. Huyu Paulo jihadharini naye. Ndio maana amekuja kufundisha mafundisho ambayo kwamba haifai. Time yangu. Okay, sawa, asante sana. Ndarudi nyuma yake.
Haya, watu wa Muthurwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kama kuna Waislamu, asalamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, leo niliwaambia leo ni kivumbi, si ndivyo?
Naam.
Ni wenyewe mweza kushuhudia na mweza kusikia na tena bora tena mnaona, si ndivyo?
Naam.
Ni upande gani yenye kuna hoja, si ndivyo?
Kabisa.
Na bado nitamripa.
Zamani. Sasa ni upande wa Wakristo aweze kufanya rebuttal. Amkaribisha mwalimu wa Kikristo bila kupoteza wakati, akanyage hapa mbele kede kede,
Kuna vitu zingine hajatoa. Unaweka?
juu wakati haiko upande wetu.
Wewe soma. Tulia.
Sawa kabisa. Nikana kwamba Muislamu hajaelewa mada, kwa sababu mimi nilipokuwa nimekaa pale najaribu kumwangalia niona anatoa hoja, naona analalamika tu. Analalamika tu, anasema si Paulo ni Myahudi, si Paulo ni Mwebrania. Hatuko hapo. Tukianza kusema hiyo, tutaanza kusema pia Muhammad ni Mwarabu. Hatuko hiyo njia. Je, huyu ambaye unasema ni Mwebrania ama Myahudi anaweza kuwa ametumwa na Mungu ama anaweza kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Hiyo ndiyo mada. Wewe unasema Paulo anajisifu kwa sababu ya kumjua Yesu ama kwa sababu ya kulijua neno. Wewe si msomi ndugu yangu, mwalimu wangu.
Naam.
9:23 kitabu cha Yeremia. Wewe ni kwa vile hujasoma, soma kwanza. Usikuja hapa kabla hujaelewa mada, Muislamu. Usikatae Paulo kwa sababu ni Myahudi. Hapana. Soma hiyo.
Inasema nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka.
Nena. Twende. Unasoma gani?
9:23 Yeremia.
Yeremia.
Naam.
9:23 Yeremia.
23 inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Naam. Sikieni Muislamu, mbona Paulo anajisifu?
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana
Twende. Na Paulo anasema najisifu kwa sababu ya Injili.
Ya Injili.
Ya Injili. Si lazima ajisifu.
Kabisa.
Sasa wewe unasema ati asijisifu kwa nini? Ndio nakwambia usome na uelewe mada. Amekuja hapa akaanza kusema, oh, soma 26:9. Huyu azungumzii Paulo, anazungumzia Sauli. Hiyo ndio shida yake. Kuna tofauti ya Sauli na Paulo Muislamu. Tunazungumzia Paulo, sio Sauli. Yule kwanza amekuja akasema ati Yesu ameonya watu anaposema wako jangwani usiende, na akatoa Dameski ni jangwa. Paulo hakuwa amefika Dameski, alikuwa ndiye anaenda.
Naam.
Muislamu, soma maandiko kwanza. Wacha kwanza nipite katika hoja zako alafu nianze kukufundisha taratibu. Soma hiyo mwalimu wangu.
Ngapi?
Nimekopea gani? 26:9. Matendo ya Mitume.
26:9.
Inasemaje? Amesoma hiyo. Hebu soma.
26:9 Matendo ya Mitume. Inasema hivi.
Twende.
Kweli mimi mwenyewe naliona
Soma tena. 26:9 mwalimu wangu.
9, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Twende. Sasa huyo anatoa ushuhuda kabla hajaonekaniwa na Yesu. Anatoa ushuhuda.
Ushuhuda.
Soma.
Inaendelea kusema, nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Twende.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza. Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Twende.
Na walipouawa, nalitoa idhini yangu.
Sasa huyo ni Sauli, tafadhali Muislamu, tafadhali. Hatuzungumzii Sauli, huyo ni Sauli.
Sauli.
Situangalie sasa Paulo. Soma kwa 12.
12 nasema basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski.
Twende. Sasa sikieni, alipokuwa anarudi kanisa akiwa Yerusalemu, alipokuwa anaenda Dameski, alikuwa amefika Dameski?
Wenye mamlaka. Hapana.
Huyu alisema Paulo anatokea wapi?
Dameski.
Wewe Muislamu, wewe mambo yako nishakuona. Hebu soma.
Mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani.
Twende.
Mfalme.
Twende.
Ndipo wakati wa adhuhuri njiani, naliona nuru inatoka mbinguni, ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote.
Twende. Twende.
Tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami.
Inasemaje?
Kwa sauti ya Kiebrania, Sauli, Sauli, Sauli.
Sauli, Kumbe yule mwenye alikuwa anarudi kanisa anaitwa, tafadhali.
Na uelewe atakuja hapa kuboronga tena. Ni bado nitakurudia tu. Hebu soma.
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Twende.
Ni vigumu kwako kupigana mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana?
Twende. Safi.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Soma.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako.
Inuka usimame Soma.
Maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitadhihirisha kwako.
Twende. Twende.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa,
Na kuokoa na watu wako na watu Hebu soma.
wa mataifa ambao nakutuma kwao, kwao.
Ambao nakutuma Baada ya kutokewa na Kristo akabadilishiwa jina akaitwa Paulo.
Paulo.
Sasa huyu anazungumzia Sauli. Hatuko kwa Sauli, mimi sio kwa Sauli, niko kwa Paulo.
Sauli.
Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa chukua Korani 22:75 inasemaje?
22.
Tuanzie hapo 22:75 haraka haraka, alafu niingie katika, kuna vitu aliwekaweka hapa magugu. Hakuna aya atatoa katika Qur'ani ama kwenye Biblia iseme Paulo si mtume. Hakuna. Kama anayo atatoa. Hebu soma.
Inasema, Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika,
Twende. Mwenyezi Mungu anachagua mitume miongoni Soma.
mwa malaika, na miongoni mwa binadamu, binadamu.
Na miongoni mwa Sasa lazima tuangalie kama Mwenyezi Mungu anachagua mitume miongoni mwa malaika na wanadamu, si ndio?
Naam.
Paulo si ni mwanadamu Si tuone kama amechaguliwa.
Kabisa. Naam.
22:14 Matendo ya Mitume.
22:14.
Matendo ya Mitume. Tuone kama amechaguliwa, akuja apinge Korani yake ama akubaliane naye.
Inasema,
Hebu soma.
Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake.
Amefanyaje? Na tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anachagua mitume kati ya malaika na Paulo ni nani?
na binadamu, Mwanadamu.
Na amechaguliwa, Akuja apinge hiyo.
Amechaguliwa.
Kuna hoja mwalimu alikuja akasimamisha hapa Korani, mwalimu wangu. Hebu soma. Anakuja anahepa hepa, unahepa hepa kwa nini? Sipitie kwenye hizo hoja.
40.
Pita kwenye hoja zenye zimetolewa, wacha kuja kulalamika Paulo, Paulo. Na wacha nikwambie. Hebu soma mwalimu wangu.
40:78.
Inasemaje?
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Soma.
Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao
Muhammad anaambiwa tumetuma mitume kabla kumaanisha Muhammad amekuja nyuma ya mitume Hebu soma.
yako, wengine. Na wengine hatukukusimulia.
Kuna wengine tumekusimulia na wengine hatujakusimulia.
Hatujakusimulia.
Sasa ndio kuwe mkweli, kuja toa katika wale ambao hawakusimuliwa, toa ndani jina la Paulo, ndio kuwe mkweli, si ndio?
Kabisa.
Mwalimu wangu, wacha tuendelee kuchunguza hii Qurani yake.
Naam.
Nisaidie kitabu cha Qurani. Kuna vitu alikuwa amekanyaka hapa kwanza, hata nimenakili nikaona si za msingi sana. Nisaidie Qurani 36:13. Kuna vitu alikuwa amekanyaka hapo, wacha nikapite pite hapo kidogo kidogo.
36:13 inasema, na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi wajumbe wa dini walipoujia.
Twende. Twende. Sasa sikieni, kuna mji mmoja ambao Muhammad anahadithiwa, wajumbe wa Mwenyezi Mungu walipoujia,
Tulipowapelekea wajumbe wawili, wakawaadhibisha.
Twende. Wajumbe wawili wakaadhibisha, basi
Basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Wakaongeza mtume mwingine wangapi?
Watatu.
Chukua baruani mwalimu wangu, chukua baruani haraka haraka usome tuambiwe huo mji ni gani. Hiyo hiyo tu yenye nimekupea, tuangalie huo mji ni gani. Na akuja apite kwenye hoja, asije kulalamika. Hebu soma.
Inasema, na wapige mfano wa wakazi wa mji Walipowafikia waliotumwa, na tulipowatumia wawili, wakawakanusha.
Twende. Safi. Twende. Walipotumia wawili wakafanyaje?
Wakawakanusha.
Kuna mji ambao wajumbe wa Mwenyezi Mungu walituma wawili, lakini wakawakanusha.
wawili, Wakawakanusha.
Aya, soma maelezo tujue huo mji ni gani. Hiyo hiyo aya.
Tuliwatuma wajumbe wawili, wakawakadhibisha.
Soma.
Tukawaongezea nguvu kwa kumpeleka mwingine watatu. Basi hao watatu wakasema, hakika sisi tumetumwa kwenu.
Twende.
Wale watu wa mji wakasema kuwajibu, nyinyi si chochote ila ni wanadamu kama sisi.
Twende. Twende. Soma.
Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremshia wahai wowote kwa mwanadamu.
Soma.
Twende.
Nyinyi ni watu mnaosema yasiyokuwapo. Wale wajumbe wakasema, Mola wetu mlezi aliyetutuma anajua kuwa.
Safi. Safi. Sasa Muislamu akija hapa atuambie huo mji ni gani na hao mitume ni akina na Akuje tafadhali, huo mji ni gani na hao wajumbe ni akina na Asipotoa kama hana hii elimu, tutakuja tumupee, kwa sababu Waislamu nao wananga elimu.
Naam. Akina nani? Akina nani?
Tutakuja tukupee, si ndio?
Naam.
Alikuja akazungumza Paulo, wewe ni muongo, sijui nini umeweka. Mwalimu wangu, soma Filemoni 1:24 yenye alianza nayo.
Naam. Filemoni 1
24.
Inasema
Soma hiyo tusikie.
Inasema hivi, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watenda kazi pamoja nami.
Twende. Soma. Watenda kazi pamoja Ni wafanyikazi wangu ama watenda kazi pamoja nami?
nami. Ni watenda kazi pamoja na Paulo.
Ni watenda kazi kwa shamba moja, si watenda kazi wa Paulo. Elewa Kiswahili wewe. Kiswahili pia nataka nikufundishe Korani, nikufundishe na Kiswahili Muislamu. Na nisikianga wewe nyinyi ni Waarabu. Mnaelewa Kiswahili? Ni Kiswahili gani hiyo basi unaelewa, si ndio?
Naam.
Amekuja sasa, shida ambayo iko hapa na Paulo na watu wa msikiti ndio hii mwalimu wangu.
Naam.
Hebu anzie hiyo 1:13 kitabu cha Wagalatia. Alafu anakuja anasema, unajua ni kwa vile abebangi vitabu zao huyu. Kama yeye ni mkweli abebangi vitabu zao huyu. Sana kujaga tunasoma zetu.
Naam.
Sasa tumenunua.
Kabisa.
Akuje na vitabu zao. Na kuanzia anapokuja hapa akuje na hadithi za Mtume. Tunataka Sahih Bukhari volume 1 mpaka 14 ukuje nayo. Tunataka Minhaji Muslim ukuje nayo. Umesikia?
Naam.
Ukishakuja nazo tuone kama tutamaliza wiki moja kama haujabatizwa. Hebu soma.
Inasema maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi
Twende. 1:13 mwalimu wangu. Wakala.
1:13 ndio hiyo.
Inasemaje?
Maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
Twende. Soma. Alafu
nami na niendelee katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu.
Twende. Unasoma 1:13 wa Galatia.
Ndio hiyo.
Hebu rudia.
Wagala 1 Ndio hiyo inasoma.
13.
Maana mumesikia habari za mwenendo wangu.
Mumesikia habari Paulo anasema mumesikia, kumaanisha kuna wakati alikuwa anatenda mabaya juu ya nini?
za mwenendo wangu.
Ya kanisa.
Naam.
Lakini baada ya kutokewa na Kristo Yesu akapewa kazi ya kuhubiri Si mwalimu amesomea Timotheo wa kwanza 2:7.
Injili. Kabisa.
Akasema nilipewa habari ya kuhubiri habari Sasa huyu naye anazungumzia bado Sauli.
njema. Sauli.
Hata wewe uko na historia yako ya kuwa muovu.
Haya, huyo alikuwa sasa mwadhiri wa Kikristo. Ameweza kuweza kutoa hoja zake kuhusu Paulo. Na mada kuu, na mada kwa meza siku ya leo ni je, Paulo ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa ni upande sasa wa Waislamu aje athibitishe, je, ni Paulo ni mtume ama si mtume, si ndivyo?
Naam.
Dakika 10.
Asante bwana chairman, kweli kama vile nasemaga hakuna siku uongo itakuwa ujue ukweli. Bado mwalimu amenirudia kunisomea Galatia, sijui Matendo ya Mitume, Filemoni 1:24. Tunaanzia hapo hapo mahali miba imetoka. Twende tutibu ugonjwa yake.
Filemona.
Twende inasemaje?
1:24 Nifike. Inasema Marko
Twende. Twende.
Na Aristarko Na Dema Na Luka Watenda kazi pamoja nami.
Twende. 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 Watenda kazi Wanatenda kazi na nani? Paulo, unatarajiwa atakosa kumwambia Paulo ni mtu mzuri? Ikiwa unafanya mtu na kazi mko naye job, atakosa kuambia wewe ni mzuri? Ndio maana nimemwambia ukienda Matendo ya Mitume ni Paulo. Sasa twende ile Matendo ya Mitume 26:9 tumchunguze huyu Sauli, huyu Paulo. Tuachane na Sauli, turudi kwa Paulo. Kweli huyu Paulo amebadilika ama hajabadilika?
Ama ni muongo vile anasemaga ni muongo. Twende.
Inasema kweli mimi mwenyewe naliona na ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Twende. Mimi mwenyewe twende. Twende. Yanayopingamana na jina lake Warumi 3:7.
Yesu Mnazareti.
Twende. Tuanze kumchunguza, tumfanyie operation. Inaitwa operation akiwa Paulo. Asije akasema nimemdhulumu. Nataka twende na yeye na Paulo, si Saulo. Twende.
Warumi 3:7 inasema hivi.
Inasemaje? Twende.
Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Ya kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake.
kwa sababu ya uongo wangu,
Sasa naanza uongo wake. Yeye mwenyewe ni Paulo ndio anaongea sasa, si Sauli. Sasa tuko kwa Paulo, hatuko kwa Sauli. Niendee second kwanza, ni mkonge na nisomee Second Corinthians chapter 4 verse 3. Amepofusha akili yake na ako na injili yake, ndio amekuja kumtoa ndugu Felix katika injili ya Yesu. Twende.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
Twende. Twende, anzia nimekwambia anzia nyuma, rudi nyuma.
3.
Anza 2.
2 nasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli.
Twende. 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 Second Corinthians 4:3. Twende.
4:3 nasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Injili yetu imestirika
imesitirika kwa hao wanaopotea,
ambao hao wamepotea. Injili yetu imestirika kwa hawa wanaopotea. Twende.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
Ambao ndani yao amefanya nini? Amepofusha fikira zao wasioamini isifanye nini?
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo.
Kuna injili ya Yesu na kuna injili ya Paulo. Second Timothy 2:8. Tuone Paulo ana injili yake. Ndio anasema injili yake imesirika kwa watu hawa. Mungu wa dunia hii amepofua fikira zao ili siwazukie injili ya Yesu. Twende, inasemaje?
Timotheo wa pili
2:8.
2:8 inasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo injili yangu.
Twende. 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 Kuna injili yake. Sasa injili yake tunataka kumchunguza kweli huyu Paulo alibadilika. Injili yake na Yesu tuone kama inaambatana ama haiambatani. 1 Corinthians chapter 5 verse 11. Twende.
First Corinthians
Sasa huyu ni Paulo, hatuongelei Sauli, Paulo. Tumuone Yesu na tunamwangalia Paulo. Twende.
11. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
Twende. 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 Twende.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Twende. Luka 19:10.
Luka 19:10.
Yeye anasema mtu muovu usikuwe naye kabisa. Usikae kama usishikamane naye. Tunaanza kumchunguza Yesu. 19:10 inasemaje?
Kwa kuwa mwana wa Adamu
Kweli?
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mathayo 9:11.
Mathayo 9:11.
Yesu amekuja kwa wale waliopotea, yeye anasema msikae na wao. Twende.
Mathayo 9:11 Inasema hivi.
Twende. Twende.
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Twende. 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 Yesu alikuwa anakula pamoja na wenye ushuru na wenye dhambi. Paulo anakuambia wenye dhambi usikae na, utamfuata huyo. Huyo anamfuata Yesu. Ndio maana Yesu anasema ni mpinga Kristo, Mathayo 12:30. Twende haraka haraka.
12:30.
Twende haraka.
12:30 inasema
Twende.
mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu.
Yuko ni nini? Yu kinyume changu. Mathayo 12:40 inamgonga Felix.
12:40.
Inasemaje?
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi.
Twende. 12:40. Matthew 12:40.
Matthew 12:40 inasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku.
Twende. Twende. Yohana 12:40.
Yohana 12:40.
Twende. Twende.
12:40 inasema amewapofusha macho,
Twende. Amepofushwa macho akafuata injili ya Paulo. Twende.
ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao.
Twende. Ndio maana amepofushwa, ndio Felix hawezi kumuona Paulo. Paulo anakuja kujitukuza mwenyewe, ambapo Yesu amesema mimi nimekuja kwa jina la Bwana hamkunikubali, lakini mtu Paulo amekuja na jina yake mwenyewe. Ndio maana Warumi 9:5 Paulo anasema kuwa Yesu ni Mungu. Marko 12:21 28 Yesu anasema Mungu wetu ni mmoja. Tayari ameenda kinyume na unajua kwa sababu ya nini? Kwa sababu shetani ndio alikuwa anamiliki. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Shetani ndio alikuwa mwalimu wa Paulo. Ndio maana ushai kuona nabii anazuiwa na shetani asikate kona.
Kama kweli yeye ameshakuwa Paulo sasa hivi. Twende, inasemaje?
Wathesalonike wa pili 2 Inasema 18.
18 inasemaje? Twende. Twende.
Wathesalonike wa pili 2:18 ifike.
Wa kwanza. Pole pole.
Wa kwanza 2:18.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Kwa hivyo tulitaka kuja kwenu.
Twende. Twende.
Naam.
Naam.
Mimi Paulo.
Twende.
Mara ya kwanza.
Twende.
Na mara ya pili.
Twende.
Na shetani akatuzuia.
Umeona shetani anamzuia. Yaani anataka kuhubiri ya maneno ya Mungu, shetani atamzuia. Atamzuia kwa sababu ya nini? 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Twende.
2 Corinthians
Mwalimu wake ni shetani. Twende.
12:7.
Twende, inasema Paulo ni mwalimu wa shetani. Yesu hajamtuma. Ndio maana mafundisho yake, Yesu ni Mungu, Yesu anasema si Mungu. Yesu anasema amekuja kwa watu wabaya, Paulo anasema mtu mbaya usikae naye. Anapingana na Yesu. Twende.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Twende. Twende.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa Nalipewa mwiba katika mwili
Twende. Na nilipewa miiba katika mwili wake amepewa miiba, Amepewa mjumbe wa shetani.
mjumbe wa shetani.
Ndio maana mafundisho yake ni gani? 1 Corinthians chapter 9 verse 14. Alafu tumwangalie Yesu. Analeta matunda ambayo kwamba Yesu anasema kila pando asiliyopanda baba yangu litangolewa. 1 Corinthians chapter 9 verse 14. Twende haraka haraka.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili.
Twende. Twende. Watu wakihubiri injili, Mungu anamwekelea, Mungu anasema, Mungu amesema wale wanaohubiri injili wapate riziki katika hiyo injili yao. Mathayo 10:9. Yesu nakubaliana naye?
Mathayo 10:9.
Anzia 7. Nakubaliana na Paulo. Mpaka saa hizi ni Paulo anaenda kinyume baada ya andiko. Ni maandiko mengi nitakupatia, anaenda kinyume na Yesu. Twende.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Twende. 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 Endelea.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure.
Twende. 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 Mmepata. Yesu anafundisha mambo ya Mungu, umepata bure, toa bure. Paulo anasema upate riziki, ndio maana alikuwa anabusiwa busiwa. Twende Walawi 18. Twende haraka haraka.
Walawi.
Twende 18.
Mambo ya Walawi
18. Usikie ulevi. Twende.
Acha nifike.
Jamaa anafundisha mambo ambayo si ya Mungu kabisa.
Mambo ya Walawi 18.
Twende, inasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Twende. Maamrisho ya Mungu, usinywe divai wala nini?
Kileo chochote.
Wala kileo chochote. Timotheo wa kwanza 5:23. Yaani anaenda kinyume na Mungu, anaenda kinyume na Yesu. Alafu leo hii wao unasema utamtegemea wapi? Yesu alisema umfuate Paulo. Paulo ni mtume wa uongo. Mafundisho yake yanaenda kinyume, hata ni shetani tu ili apoteze watu. Twende.
Tokea sasa.
Twende.
Usinywe maji tu.
Twende.
Lakini tumia mvinyo kidogo.
Tumia mvinyo kidogo.
Kwa ajili ya tumbo lako.
Tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya nini?
Ya tumbo lako.
Auoni anaenda kinyume na Yesu? Anaenda kinyume kabisa. Ukimwangalia Paulo ni shida. Galatia 2:7. Twende.
Galatia 2 Inasema hivi.
Twende. Twende.
Bali kinyume cha hayo, alipoona ya kuwa nimekadhiriwa injili,
Twende. Twende.
Nimekadhibiwa injili ya wasiotahiriwa.
Amekabidhiwa injili ya nani?
Ya wasiotahiriwa.
Wapi Mungu alipatia nabii injili watu wasiotahiriwa? Mwanzo 19:9. Twende. 17:9. Twende.
Mwanzo 17:9.
Twende. Yaani anaenda kinyume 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 kinyume. Alafu leo unasema ule ni nabii unamtegemea. Wewe na yeye jahannam. Twende.
17:9.
Twende, inasemaje?
Inasema.
Twende.
Mungu akamwambia Ibrahimu.
Akamwambia nini Ibrahimu?
Nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Twende.
Hili ndilo agano langu alolishika kati ya mimi na wewe.
Twende. Twende. Mtume anajidai mtume lakini ni muongo. Na nitakupatia, anasema yeye ni muongo zaidi. Twende.
9 what?
9:19 inasemaje?
19.
Twende.
2 Corinthians 9:19.
Amekuja kupoteza watu. Sema 9:19. Twende, inasema nini? 1 Corinthians 9:19 inasemaje? Ili apoteze watu. Sasa ndio anaeleza wazi apoteze watu. Twende, inasemaje haraka haraka?
1 Corinthians 9:19.
Inasema nini? Twende.
Inasema Mwana maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote
Twende. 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 Anajifanya mtumwa wa wote. Twende.
ili nipate watu wengi zaidi.
Apate watu wengi kama kina Felix. Anajifanya mtumwa kwa wote ili apate watu wengi. Endelea na hiyo andiko.
Wengi zaidi.
Twende.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi
Nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ndio Ndio niwapate Wayahudi.
ili niwapate Wayahudi. Kwa wale waliotii sheria.
Hata Waluya pia.
Kwa wale walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria,
Twende. Twende. Umesikia? Yeye mwenyewe si chini ya sheria. Twende.
ili niwapate walio chini ya sheria.
Unaona uongo wake? Twende.
Kwa wale wasio na sheria, nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu.
Twende. Twende. Nitarudi tu, naona chairman ashasimama. Alikuwa nimpige nyundo ingine, akuwe Muislamu saizi nimpige shahada. Awache uongo ya Paulo.
Haya, watu wa Muthurwa, Bwana asifiwe. Mimi naona huyu Muislamu ameanza kuelewa, kwa sababu mwanzoni alitoa 5:43, si ndivyo? Akasema ati Yesu amekuja kwa jina la nani? La baba yake, si ndivyo?
Naam.
Sasa amejua kumbe Yesu anaitwa nani?
Mwana wa Mungu.
Anaitwa mwana wa Mungu, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa ni wakati wa maswali. Na huyu rafiki yangu Sheikh, karibu. Naanza na wewe. Dakika 2 kuuliza swali, kujibiwa dakika 3, dakika 5. Sawa. Kusahihisha dakika 5. Karibu. Wale wote watu ambao wanapenda haya majadiliano na kitabu na kalamu ili muweze kuandika chochote ambacho kinasoma hapa, muweze kunakili, mwende kwa nyumba muweze kufanya practice, ndivyo?
Naam.
Karibuni.
Asante bwana Chema. Lazima leo Felix twende naye kwa msikiti. Amosi chapter 3 verse 7. Lazima twende naye kwa msikiti. Huu Paulo ndio amekutoa, ndio maana wengi. Mimi Paulo ndio nimewazaa kwa Ukristo. Amewazaa kwa Ukristo na ndio muongo. Maandiko zake zinapishana na manabii. Ameleta itikadi ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Twende, inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Twende. Bila kuwafunulia wafundishi manabii. Zakaria 9:9 tumuone Yesu alifunuliwa kabla hajaingia ama hajakuwa, kabla hajakuwa. Alikuwa nabii wa nyuma alimsimulia ama hakumsimulia? Zakaria 9:9. Twende.
Furahi sana.
Twende.
E binti Sayuni.
Twende.
Piga kelele e binti Yerusalemu.
Twende.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako.
Twende. Twende.
Ni mwenye haki.
Twende.
Naye ana wokovu.
Twende.
Ni mnyenyekevu.
Twende.
Amepanda punda.
Amepanda nini?
Punda.
Na ndio Mathayo unapata Yesu alipanda punda. Anatabiriwa Yesu kabla hajakuja. Paulo amekuja kujitolea ushahidi, yeye ni mtume. Nipe mimi kwa sababu Yesu anajua maisha ya baadaye, anajua, anafunuliwa mambo ya baadaye. Atoe andiko Yesu, Ibrahimu, Ishak, Yakubu, Elija. Amesema Paulo ni mtume ama anatumwa na Mungu. Atanipatiza akipata, hatapata mpaka siku ya Kiyama.
Huyo ni Muislamu. Ameweza kuuliza swali akasema, natumaini nyote mmeweza kusikia, si ndivyo?
Naam.
Sitaki niweze kurudia swali kwa sababu ya wakati, si ndivyo?
Naam.
Karibu Mkristo aweze kujibu swali.
Muislamu tulikuwa tunataka swali, hatukuwa tunataka vitu za mzaha mzaha. Tulikuwa tunataka ukaweze kuuliza swali ambalo at least Mkristo akisimama hapa itamsumbua akili. Sasa unauliza vitu gani hizo? Hata wewe mwalimu wangu.
Naam.
1:11 kitabu cha Waefeso.
Ewe Efeso.
Naam.
1:11.
Waefeso.
Hivi. Na ndani yake sisi nasi 4:11.
Twende. 4:11 kitabu cha Efeso inasemaje?
Inasema hivi. Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Ametoa wengine kuwa Haya, 1:1 wa kitabu cha Galatia.
mitume. 1:1 wa
Galatia. Ametoa wengine kuwa Alafu
mitume. Paulo mtume.
Sio kiasi tumemaliza Sasa nataka nini ingine?
kabisa.
Nani alitoa mitume?
Yesu.
Alafu Paulo ni nani?
Mtume.
Sasa anataka jibu gani lingine? Labda akwe Akwe mpishi.
mpingi.
Labda akwe mpishi. Amekuja hapa akasema, mwalimu wangu, Timotheo wa pili 2:8, haraka haraka.
Timotheo wa pili
2:8. Nishajibu swali na vita kwenye hoja zake. Hata nyinyi mmeona nimejibu.
Kabisa.
Hebu soma.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu.
Ati mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika Paulo anahubiri kifo cha nani?
wafu. Cha Yesu.
Tujue kweli Yesu alikufa ama Paulo ni muongo?
Ni muongo.
Ni muongo, si ndio?
Naam.
1:7 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
1:7 Ufunuo.
Ufunuo inasemaje?
Inasema 7 inasema tazama yuaja na mawingu, Na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma mchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Twende. Twende. Safi. Na hao walio Twende. Watafanyaje? Wataomboleza kwa ajili Ayasoma 17.
Yake. 17 inasema nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Twende. Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Twende. Usiogope, Twende. Kumbe Yesu alikuwa amekufa.
Amekufa.
Na Paulo alisema Yesu alikuwa amekufa.
Amekufa.
Sasa uongo wake uko wapi, si ndio?
Kabisa.
Mwalimu wangu, Waefeso 4:4 haraka haraka.
Na Waefeso Waefeso 4:4.
Huyu ni nani bwana? Hebu soma. 4:4, alafu ufungue Qur'ani 112:1 inasemaje?
Waefeso 4:4 inasema mwili mmoja na roho moja, Kama na mlivyoitwa tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja Twende. katika Susome.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, mmoja naye ni Naam.
Bwana mmoja, Twende. Twende. Ate Mungu Mwalimu wangu, Qur'ani 112:1 inasemaje?
Kurani
Paulo anasema Mungu ni
mmoja.
Ayasoma Qur'ani 112:1 inasemaje?
112 Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? So wachana na hizo, soma
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Yeye ni Mwenyezi Mungu Muhammad anasema Mungu ni mmoja.
mmoja. Ni mmoja.
Paulo anasema Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Sasa Muhammad ni mwongo.
I wonder.
Muislamu, elewa hoja. Amekuja akasema Paulo anajisifu sijui. Wakorintho wa pili 12:7 inasemaje?
Wakorintho wa pili.
Kwanza kabla haujafika pale, Petro wa pili 3:15 haraka haraka. Petro wa pili 3:15 haraka haraka, niko dakika mbili haraka haraka mwalimu wangu, ama sijui ni moja.
Petro wa pili 2:15.
3:15.
3:15.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Anzia 10:16.
16 inasema na vile vile kama katika nyaraka zake zote pia.
Anzia 15 sasa iko sawa. Inasemaje haraka haraka?
Inasema naji hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kwa kuwa ni wokovu.
Twende.
Kama vile na ndugu yetu mpenzi
Petro anazungumzia nani?
Paulo.
Hebu soma.
Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Aliwaandikia kwa hekima aliyopewa. Hebu soma.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Twende.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Soma. Yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa Tusome.
nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara,
watu wasio na elimu, watu wasio na elimu, watu ambao hawana elimu wanafanyaje?
huyapotoa, Huyapotoa.
Kama huyu Muislamu. Mwalimu wangu, 2:7 kitabu cha Wagalatia inasemaje?
Naam. 2:7 Wagala.
Anayapotoa kama anayepotoa maandiko mengine Haya, soma hiyo kitabu cha Wagalatia mwalimu wangu.
mengine. 2:7.
2:7 inasemaje?
Inasema hivi. 7 bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, Kama vile Petro.
Twende. Twende. Mwalimu wangu, muda wangu umeisha. Sitaki Muislamu alalamika aseme tumemuibia. Barikiwa mwalimu wangu.
Asante.
Sawa, asante. Kwa hivyo katika upande wa Kiislamu, mwalimu, kuja useme kama umejibiwa ama la, kwa dakika ngapi? Tatu.
Asante chairman, we nakupenda sana. Wacha niambie huyu jamaa nampenda na Felix, nawaomba Mungu awafungue macho wasio wamepofushwa macho yao. Isaia 44:18 wamepofushwa macho yao.
Isaia ngapi?
44 18 inasemaje?
18. Inasema hawajui.
Ya, twende. Anzia 17 twende.
Na kwa sehemu iliyobakia hufanya Mungu, yani sanamu yake ya kuchonga Usujudu mbele yake akaiabudu,
Twende. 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 Kama Katoliki twende. Kama anastahili kuabudiwa Yesu twende.
akaiomba, akasema, uniokoe maana wewe u Mungu wangu.
Twende. Twende. 18
Hawajui wala hawafikirii, maana amewafumba macho wasione.
Twende. Wamewafunga macho. Nimesema 2 Corinthians 11, Paulo anasema kuwa uweza shetani akajigeuza kuwa malaika wa nuru. Wewe nikakuuliza swali katika Zakaria 9:9. Zakaria ndio anamtabiri Yesu, si Paulo anajitolea ushuhuda mwenyewe. Swali yangu nimekuwa wapi nabii yoyote? Nikakutajia manabii, nikakutajia mpaka Yesu amesema Paulo ni mtume ama nimemtuma Paulo. Wewe umeenda kunisomea Waefeso 1:14 1. Waefeso ni nani ameandika? Paulo. Galatia ni nani ameandika? Paulo ndio anaeleza hiyo story. Sasa unanirudisha kwa Paulo na mimi nakwambia nabii aliyopita. Ndio maana ukanipendea ndio kunisomea kwa Waefeso 4:4. Hebu soma hiyo.
Nataka kuona nimuonyeshe ushetani wa Paulo uko wapi. Anajigeuza kama malaika wa nuru. Twende. Nasemaje?
Waefeso 4:4.
Inasemaje?
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Twende. Twende. Twende.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, mmoja, mmoja.
Ehe. Twende. Twende. Mungu Mungu Tito 9, Warumi 9:5. Mungu mmoja.
Mmoja.
Twende.
Warumi 9:5.
Twende. Mungu mmoja. Twende.
Warumi ni 9:5.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Ambao mababu ni wao,
Twende. Twende. Yaani anajigeuza malaika wa nuru. Twende.
Ambao mababu ni wao, Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Twende. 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 Kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Twende. Mungu Yesu ni Mungu. Hapa anasema Mungu ni mmoja, tena anakuja kumuita Yesu Mungu, Mathayo 23:3. Wala usimuite mtu yoyote kiongozi, ni mmoja Yesu. Twende.
Mathayo.
Yaani Yesu anamhukumu tayari. Yaani wewe ukimfuata Paulo ni wewe mwenyewe unajikaranga kwa mafuta ya nazi. Imechanganyishwa nazi ikawekwa uto, wewe uingie jehanamu kuungua kama wale waidi. Twende.
Wala Msimuite mtu baba duniani,
Twende. Msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Baba yenu ni mmoja Twende.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ni ndiye Kristo.
Kiongozi wenyu, Yesu ni nani? Kiongozi Ndio Kristo. Yesu ni kiongozi, si Mungu. Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Yaani hujatoa hiyo andiko, nimekwambia toa nyuma. Paulo utajaribu kumweka mahali aliko, utapata. Haki itadhihirika mbele ya watu, ni wao watakataa. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Na uzima wa milele ndio huu, Mungu wa pekee wa kweli,
na Kristo Yesu Kristo uliyemtuma.
Kristo amefanya nini?
Ametumwa.
Na Paulo anasema Kristo ni nani? Mungu. Sasa huyo mtu utamwamini? Hujanijibu swali yangu, nilikuwa kutoka kwa nimejua uweze. Ndio ukisikia nikisema mpaka siku ya kiyama hauwezi pata nabii amesema kwa Paulo, kwa sababu wanajua maandiko tayari yanamhukumu. Chama nimeisha. Asante sana. Niko naye sambamba. Sambamba leo.
Sawa, asante. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo Joe, uulize Muislamu swali yenye hatajibu mpaka kiyama ifike.
Sasa hii naye akijibu atanisilimisha leo. Mwalimu wangu 36:13 Qurani Parwani.
Naam.
Hata siulizi kwa Biblia, kwa Qurani hiyo yake hiyo hiyo tu.
36.
13 haraka haraka. Anakuja kuzungumza mambo mengine hata yenye hata majini pia, hata kama inakuanga ya uongo yanamshangaa. Huyu ni wetu kweli? Hebu soma.
Inasema, na wapige mfano wa wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa.
Twende.
Tulipowatumia wawili.
Wajumbe wangapi?
Wawili.
Swali langu, huo mji ni gani na wajumbe ni akina nani? Hiyo ndio swali langu. Huo mji ni gani na wajumbe ni akina nani?
Akina nani?
Si mmesikia swali? Rudia tena mwalimu wangu. Haya, sasa soma Farisi. Hata siongezi mambo mengine. 36:13.
36:13. Inasema.
Soma.
Inasema na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia.
Tende. Wajumbe walipo alafu
wa dini ujia, tulipowapelekea
mimi nataka soma.
Tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, Basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu
Wakawakadhibisha. Sasa walipokataa ujumbe wakaongezewa mjumbe mwingine Sasa mimi sitaki hata alete ataje hao wajumbe wote watatu.
mmoja.
Nataka ataje huo mji ni gani na wajumbe ni akina Kuja ujibu swali Muislamu.
Akina nani?
Hiyo swali ni rahisi sana. Mimi nilikuwa nadhani unataka kuletea swali gumu inisumbue. Mithali 11:9 nianze kumtibu ugonjwa wake. Swali rahisi. Hiyo ni kama unanipatia kahawa, unajua sisi tunapenda gahawa, gahawa, ile gahawa na ile inaitwa kursi na nikiweka ile halwa halwa. Twende.
Mithali 11 Inasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake.
9 inasemaje? Twende. Twende. Twende.
Bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Twende. Wenye haki watapona kwa maarifa. Nataka kumuonyesha maarifa. Amenisomea Qur'an sura ya ngapi? 36
13.
13. Soma.
Inasema, na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi.
Twende. Twende. Swali yake iko hapo, twende.
Wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili, wakawaghadhibisha.
Twende. Twende. Twende.
Basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Sasa ananiuliza huyo mjumbe wa tatu ni nani? Ameniuliza huyo nabii ama ni gani? Weka swali yako mzuri nikuelewe, nikutibu hiyo ugonjwa wako. Twende.
Usiniwekee swali. Usiniwekee swali. Swali langu ni hili.
Naam.
Huo mji ni upi na wajumbe ni akina nani?
Naam.
Ndiyo.
Si ndio naongelea hao wajumbe. Hao wajumbe ni kina nani na huo mji ni gani?
Naam.
Quran sura 40 aya 38. Hiyo hiyo ulikuwa umetoa. Nianze kukutibu ugonjwa wako. Rahisi.
40
40 78.
Inasema.
Inasemaje?
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Twende. Tuliwatuma mitume kabla yako.
Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao.
Twende. Muhammad anaambiwa wengine tumekusimulia
majina yao.
Twende.
Na habari zao.
Twende.
Na wengine Hatukukusimulia.
hatukufanya nini? Sasa unataka mimi nimsimulie kupatia jina ambaye Mungu hajaweka. Quran sura 21 23. Mungu akisema amesema, akaenda kupeleka kwa Ibrania. Kulikuwa na mtu akasema Ibrahimu ni Mbrania, na huyo mtu hajasema ni nani. Wewe utataka kutafuta jina huyo mtu ushinde kwa jina langu. 21 23. Asa yako ni hiyo. Kama Mungu amesema kulikuwa na mti, mimi najua kulikuwa na mti. Kulikuwa na wajumbe, najua kulikuwa na wajumbe. Wajumbe ambaye ni kina nani? Kufa uende ukaulize huko mbinguni uone moto. 21 23.
Haulizwi.
Haulizwi.
Mwenyezi Mungu anayoyafanya.
Twende. Twende.
Kwani yote ni ya haki.
Twende.
Lakini wao viumbe wataulizwa.
Wewe usiniulize mimi. Viumbe ulianza niulize. Enda ukamuulize Mungu. Kufa uende ukamuulize. Kama Mungu amesema kuna wajumbe, kuna wajumbe. Kama kuna mti, kuna mti. Kama hajasema jina, amemwambia Muhammad kuna wale tumekusimulia, kuna wale. Hiyo swali si yangu. Wewe kufa uende ukapatikana na marungu huko. Ile rungu kama umemfuata, utapigwa na marungu ile hujaona. Hiyo swali ni rahisi. Munkar na Nakir. Atakupiga marungu ile hujawahi ona huko. Wewe unataka kumuuliza swali Mungu. Hata ukisoma Samueli 3:18 Mungu haulizwi. Mungu haulizwi. Hata nitakupelekea Danieli, pia Danieli 4 Mungu anasema haulizwi swali. Sasa wewe unataka mimi Mungu hajasema jina hapo, mimi nipachike jina ushinde kwa jina langu. Hiyo ngoja ukufe uende ukaulize huko. Uone mambo ile itakuwa huko. Huko ni adhabu. Kama utaenda na imani ya Paulo ni adhabu juu ya adhabu. Quran sura ya 2 aya 79. Twende.
Quran suratul Baqara.
Twende.
Aya ngapi?
279.
279.
Twende, inasemaje?
Inasema hivi. Basi adhabu kali
Twende.
Itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao Kisha wakasema, Hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende. kama Paulo. Twende. Twende. Filemoni 1:19. Huyo Paulo hatari sana. Ndio nasikia Yesu ni Mungu. Yesu anasema Mungu ni mmoja. Anasema Yesu wewe kichwa yako ni mbovu. Wewe ndio Mungu. Yaani Yesu anatoka duniani akifundisha Mungu ni mmoja. Mtu anakuja miaka 12 anasema Yesu you are wrong. Wewe ndio Mungu, alafu huyo mtu utamfuata. Filemoni 1:19 inasemaje?
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Twende. Twende. Yeye mwenyewe ameandika kwa mkono wake.
Mimi nitalipa.
Nyakati wa pili amesema yeye ndio atalipa. Sasa wewe ndio ulipe na yeye, kwa sababu unakataa maneno ya Mungu, ende ulipe na yeye. Nyakati wa pili 32
32 ngapi?
17. Wanaandika maneno ya waraka. Hatari hawa watu Paulo. Paulo ni shetani. Twende.
Tena akaandika waraka.
Twende.
Kumtukana Bwana.
Akamtukana Bwana kama vile amesema Mungu ni Yesu. Twende.
Mungu wa Israeli.
Twende.
Na kumwambia akisema, Kama vile miungu ya mataifa ya nchi isiyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia.
Twende. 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 Hezekia exactly kama Paulo. Paulo anaandika Yesu ni Mungu, Hezekia alikuwa anafundisha watu Mungu wengine. Twende.
Hataokoa watu wake na mkono wangu.
Twende.
Wakawalilia kwa sauti kuu.
Umesikia? Hezekia na wewe hakuna tofauti. Yohana 8:31.
Yohana 8.
Njoo Felix, nakupenda sitaki na kuhadharisha na moto ya Jahannam, ni moto mkali. Karibu katika Uislamu, wachane na Paulo. Ukimfuata Yesu na kugarantia 100% utakuja utasema assalamu alaikum. Utakuwa Muislamu, si haleluya. Haleluya hata ukiambiwa sijui ni Kiingereza ama ni Kibaluya ama ni nini. Kwanza hiyo tunaichunguza hiyo, iko hatari kabisa hapo.
Naudhu billahi.
Msomaji.
Naam.
Methali 17:22.
Methali 17
22.
Najua hapa nasikia kufurahia tu nicheke mpaka kesho. Soma andiko hiyo.
Inasema moyo moyo uliochangamka
Ati moyo uliochangamka ati ni nini?
ni dawa nzuri, ni dawa nzuri,
Kwa hivyo lazima mioyo yetu ifanyeje?
Ichangamke.
Mkristo, njoo useme kama umejibiwa.
Hiyo labda kweli tuulize Mungu, kwa sababu huyu Muislamu hawezi toa jibu ya hiyo. Yaani Muislamu, mimi nikuulize swali, uniambie niende niulize Mungu.
Ukufe.
Nikufe kwanza. Hakuna aibu ya kusema hujui Muislamu. Hiyo si aibu. Ungesema tu sijui.
Ajui.
Sijui. Na ningekuja nikuonyeshe ni wajumbe gani walitumwa na ni mji gani huo.
Walitumwa.
Yaani wewe tu kusema tu sijui pia ni shida, mwalimu wangu.
Naam.
Tena mimi nampea kibarua kwa sababu simetasha katika Korani yake.
Naam.
Aenda afanye uchunguzi aniletee majibu. Kama nyinyi ni Waislamu kweli ni wasomi, mwende mfanye uchunguzi mlete majibu.
Naam.
Sasa shida ya Muislamu ndio hii moja. Mwalimu wangu, 13:9 Matendo ya Mitume.
Naam.
Hiyo ndio shida ya Muislamu. Hiyo ndio shida ya Muislamu sasa. Soma.
13:9.
Inasemaje?
Inasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, Paulo,
Sauli ati Sauli ambaye ndiye lakini huyu kazi yake amekuwa akizungumzia Sauli.
Sauli.
Kumbe Sauli alibadilisha akawa nani?
Paulo.
Hebu soma.
Akijaa Roho Mtakatifu.
Kumbe Paulo alikuwa amejaa nini?
Roho Mtakatifu.
Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na Yesu alikuwa amesema atawaachia msaidizi, ndio?
Naam.
Mkishajazwa Roho Mtakatifu mtahubiri.
Mtahubiri.
So tuangalie kama kuna mtume mwingine alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, si ndio?
Kabisa.
4:8 Matendo ya Mitume.
4:8.
Alafu anakuja Muislamu toka kwenye Uislamu. Hiyo ndio shida. Hebu soma.
Inasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu.
Twende. Akawaambiaje? Kumbe Petro pia alikuwa amejaa nini?
Amejaa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Mtu anapojaa Roho Mtakatifu anahubiri aje? 9:20 kitabu cha Matendo ya Mitume.
9:20.
Ukijaa Roho Mtakatifu unahubiri ujumbe gani? 9:20 Matendo ya Mitume.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Akasemaje?
Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo. Na Waislamu wanasema msikiti ni nini?
Ni sinagogi.
Ni sinagogi, si ndio?
Kabisa.
Kumbe shida yao na Paulo ilianzia hapa, sikieni. Hebu soma.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Mara Akamhubiri Yesu katika Soma.
masinagogi. Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Kumbe anapohubiri Yesu kwa mkuu mwana wa Mungu, alihubiri wapi?
Katika masinagogi.
Kwenye masinagogi. Na kwenye masinagogi wanapatikana akina nani? Ile 17 Luka inasemaje?
Ile 17 Luka
inasemaje? Soma haraka haraka.
Ile 17 Luka inasema hivi. Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Twende.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu.
Soma. Usome.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kumbe kwenye masinagogi kuna akina nani?
Wafungwa.
Ndio maana Paulo alikuja wafungue mkamfukuza.
Asante. Sasa ile kitu tutafanya, tutakomea hapo, sababu hata muda pia umeenda, lakini sababu huyu ni ndugu yetu Muislamu, ni rafiki yetu zaidi, na kuomba tu uje uhitimishe na utuage, tupatane kesho majaliwa, ama siku nyingine ile Mungu atatujalia. Karibu sana. Hiyo utatuambia kama utakuwa. Kwa hivyo mimi nakupea dakika moja, ukipitisha nachukua mic. Asante, karibu.
Asante. Very soon nikwambia pia utakuwa sheikh. Unasema ni wafungwa huko, amesahau Mathayo 4:20, Luka 4:16. Desturi ya Yesu ilikuwa katika sinagogi. Sinagogi unajua ni nini? Msikiti. Yesu alikuwa msikitini. Unaona katika Mathayo alikuwa anamchukua wanafunzi wake anawapeleka katika msikiti. Sasa hao walikuwa wafungwa, akiwachukua akiwapeleka kwa msikiti. Wacha kudanganya. Wacha kudanganya. Kusema ninawahubiria wafungwa na nini? Kuwahubiria ni neno ambalo kwamba wafungwa wapate amani, si ati wafungwa. Kuna mfungwa anafungwa magerezani, hata kwa sinagogi. Kuna seli inaitwa sinagogi.
Wafungwa utapata gerezani kule, kama Yesu vile anasema katika Yohana 16:9, 16:2, watawaua nyinyi, na Paulo ndio anaenda kuwaua katika masinagogi. Tuko na ushahidi mingi. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba mkiwa hapa, mimi nafurahia siku hizi naona watu kalamu na kitabu. Hii kalamu na kitabu mtaingia katika Uislamu. Hapa tulipata wawili na niko sure saa hizi hapa kuna 10 very soon tu hapa 10 tutapata kuingia kwa Uislamu. Nyinyi wenyewe muangalie haki. Katika Quran sura ya 17 aya 72 inasema ule atakuwa kipofu wa hii dunia atakuwa kipofu wa akhera. Leo tumetoa hoja za Paulo, mmesikia maswali nimemuuliza kama amejibu ama hajajibu. Ameniuliza swali ambaye kwamba ni ya Mungu, nikamwambia sijui, aende akamuulize. Kwani nilikosea?
Kumbe amekubali.
Na swali ya Mungu unaweza uliza swali ya Mungu. Mungu haulizi swali. Hiyo swali uende ukaulize uone, lakini nakuombea Mungu akuokoe. Kwa hivyo nawaomba kaka zangu, tafadhali, hapa si ushindani, ni kuelimishana. Mfungue kalamu na kitabu, na niko sure 100% tutapata Waislamu wengi. Marafiki zangu wengi wamesilimu, mpaka kuna siku nimeenda msikiti pale nakutana na jamaa classmate karibu 20, nikashtuka. Ni nuru hii kama hivi tunakaa tunaongea. Kwa hivyo nawakaribisha kaka yenu, hatuko hawa nawapenda, ni mandugu zangu, tunajaribu kusemezana kama vile manabii walifanya, hata Yesu alifanya namna hiyo na kina Isaya. Kwa hivyo asantini na nawapenda, na Mungu atawabariki, aniongoze mimi katika njia yake na waongoze nyinyi katika njia yake. Semeni amini. Asantini. Chagua mada alafu.
Sisi tulikula mchele zamani. Sisi ni watu wa kudanganya na Waislamu na pilau. Tutakuwa Waislamu. Pilau inisilimishe bure ni.